Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, na bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo Tanzania. Bara pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na yeye kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu wiki kadhaa zilizopita uliweza kushuhudia sakata la Haji Sunday Manara na Wekundu wa Msimbazi baada ya Haji Manara kuweza kudaiwa kwamba anahujumu klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa vitendo vyake vya kuweza kuwa na ukaribu na klabu ya Yanga, hususan viongozi na hususan anazungumzia Mheshimiwa GSM mwenyewe kama Ghalib Said Mohamed pamoja na Engineer S amekuwa kama ana urafiki nao, na umeweza kushuhudia picha kadhaa zikiweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Haji Manara akiwa na viongozi wa Young African, kitendo ambacho kilichoweza kuwauzi viongozi wa klabu ya Simba hususan CEO Barbara Gonzalez pamoja na Mohamed Dewji kama mwekezaji, na kuweza kumtuhumu. Kwa mujibu wa Haji Manara alisema kwamba anatuhumiwa kwa kitendo cha kuweza kudaiwa kwamba anahujumu klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kwamba anatoa mbinu na mikakati yote ya Wekundu wa Msimbazi na kuweza kuipeleka kule upande wa pili wa Young African. Kingine Haji Manara alichodai kwamba alikuwa anapelekeshwa kwenye kazi, anafanyishwa kazi pasipo mkataba na kuweza kuambiwa maneno mengine ya ajabu, na mwisho wa siku akaweza kubwaga manyanga mbele ya waandishi wa habari kwa kuweza kumuumbua Mo Dewji pamoja na CEO kwa kudai kwamba wanataka kuifanya klabu ya Simba iwe kama mali yao. Sasa baadaye ukaanza ukasikia kwamba Haji Manara alidai kwamba Mo Dewji alitaka kichwa chake kiwekwe pale juu ya nembo na Haji Manara mwenyewe alikataa kitendo hicho. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Sasa baada ya kuweza kuondoshwa Haji Manara, akaweza kutangazwa afisa habari mpya wa klabu ya Simba. Hapa anazungumzia Bwana Ezekiel Kimwaga, alitangazwa kama kaimu afisa habari katika nafasi ambayo alikuwa anashikilia Bwana Haji Sunday Manara. Sasa usiku wa kuamkia leo kumeweza kusambaa taarifa kuhusiana na msemaji huyo kwamba amemwaga manyanga na kuweza kutangaza kujiuzuru katika nafasi yake, huku sababu zikiwa katika mlengo ule ule. Na mimi hapa nikaweza kusogezea hapa hapa Winner Media sababu ambazo zimemfanya aweze kujiondoa ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Moja kati ya sababu kubwa ambayo unaambiwa kwamba ni kupangiwa cha kufanya, yani anaijua kazi yake ni ipi, lakini ufuatiliaji wake umekuwa ni mkubwa na kuweza kukoseshwa raha, kama alikuwa anasema Haji Manara kwamba anafanya kazi katika mazingira magumu, kwamba anakuwa yani ni mtu ambaye anaulizwa uko wapi, yani nini na nini, kupelekeshwa kule, najua unakuelewa. Kingine unaambiwa kwamba wanadai kwamba mpaka sasa hivi klabu ya Simba eti haioni mchango wake katika ile nafasi ambayo wamemweka. Kwa hiyo wanaona kama vile wameweka mzigo fulani hivi, si unanielewa, si unanipata. Kwa hiyo anadai kwamba moja kati ya sababu ni hiyo, na nyingine anaambia kwamba mpaka sasa hivi anafanya kazi pasipo mkataba. Wamemtambulisha kama msemaji mpya wa klabu ya Simba, lakini unaambiwa mpaka sasa hivi hakuna mkataba ambao umesainiwa kati yake yeye na kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi kama uongozi kumpa maelezo kwamba mkataba wako ni huu, fedha yako ni hii. Na hichi kitendo ndio kilichoweza kumtokea Bwana Haji Manara mpaka kuweza kusema kwamba alikuwa anafanya kazi miaka 6 pasipo kuweza kupewa mkataba, na kipindi cha awali alishawahi kufanya kazi pasipo kuweza kupewa hata 100, na aliyemweka kazini pale yeye alikuwa analipwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo unaona kama kuna janja, kama vile kuna figisu ambazo ziko hapa kati baada ya Haji Manara kuweza kuondolewa pamoja na viongozi wengine 9 kwenye klabu ya Simba Pamoja na huyu ambaye ameweza kuona yasiwe mengi, ngoja nijiweke pembeni kwanza, nyie endeleeni na mambo yenu. Kwa hiyo taarifa kubwa sasa hivi Wekundu wa Msimbazi ni kuweza kuondoka kwa Ezekiel Kimwaga. Wekundu wa Msimbazi bado hawajatoa tamko ni sababu zipi wao ambao wameziona pa kuweza kufanya bwana Ezekiel Kimwaga kuweza kujiuzuru. Ni mapema sana kwa kuweza kusikia taarifa hii, mtu hajakaa hata mwezi haujaisha tayari kuna mambo yameshaweza kutokea. Kwa hiyo kuna mengi makubwa.